Bwana tayari jambo limekuwa jambo. Leo ndo ile tarehe iliyosubiriwa, mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup, bingwa wa NBC msimu uliopita klabu ya Yanga wanacheza dhidi ya Polisi Tanzania. Wao wanasema hakuna kudekadeka, hakuna kulialia, hakuna kuombaomba, hakuna kususasusa, hakuna kuomba mechi kusogezwa mbele. Wao ni timu kwelikweli na wana kosi la maana. Leo wanapiga na Polisi Tanzania, hakuna swala la kurembaremba. Na Jumamosi wanayo Pacome Day kitaalam zaidi. Ale mbele yangu ni shabiki wa klabu ya Yanga, mzee wa mashuka na shuka lake amejifunika gubi gubi, baridi kali, anasikia raha kwa sababu kileleni kuna baridi sana. Bwana mzee Mashuka, niambie mambo anasemaje ndugu yangu? Lakini pili, nyinyi mnacheza, wenzenu wanaomba mechi zisogezwe mbele. Kwa nini mmeamua kucheza, hamjaamua kupumzika kama wenzenu?
Sisi sio waoga. Ujue siku zote ukiwa muoga maisha yako hujui kufanikiwa. Kwa hiyo inabidi ugangamale, ukaze msuli kweli kweli. Ukiukaza msuli kweli kweli, yani katika maisha yani wewe ni ize tu. Watakuanza kuita Freemason, sijui nani, sijui nani. Yani kumbe umeukaza msuli. Lakini ukiwa legelege kama nani, machapati ngumu, uwezo ukafika mbali.
Ya kusikia cheko lako hilo.
Yaani ma chapati ngumu, chapati ngumu.
Huyo anasema hivyo hajagangamala hapo, sio?
Hajagangamala.
Ukigangamala unasemaje?
Hasa mtoto wa kiume unasema ma chapati ngumu. Na wewe ukigangamala unasema kwamba yani msuli msuli. Yani unaukaza kabisa, unasema kwamba kama kivumbi kivumbi kweli kweli.
Kwa nyinyi Yanga mnakaza kweli kweli.
Sisi hatutaki kusema tuache vipolo, kwa sababu siku zote vipolo huwa vinakuja vinatulemaza, vinamlemaza mtu mpaka anashindwa kuchukua ubingwa. Kwa sababu nikiangalia kipindi Simba anachukua ubingwa, tulikuwa tuna sometimes tunakuwa na vipolo vinatulemaza. Sasa hivi tumesema hatutaki kipolo, lazima kila kitu kipigike, iwe Jumapili, iwe Jumatatu, iwe Jumanne. Yani hata umeona leo tunacheza mechi. Sasa waambie wachezaji baada ya mechi hii kuisha Alhamisi kuna game.
Wanabonda.
Wanaingia.
Ah, mzee Mashuka.
Uzuri sisi wachezaji wetu wamejidhatiti. Wamejidhatiti kweli kweli, kwa sababu wanajua wanachokifanya ni nini. Kwanza unapokuwa unacheza mechi mara kwa mara tayari na mwili unarudi, kwa sababu wachezaji walikuwa washakaa muda mrefu bila kucheza mpira. Wamekaa siku 34. Kwa zile siku 34 sasa hivi zinaanza kurudi. Kwa hiyo na maana ukiangalia sasa hivi umemwona Aziz Ki. Aziz Ki alikuwa yuko AFCON. Alivyotua tu akasema kwamba mimi nataka nicheze. Bwana umetoka AFCON si una nani, akasema mimi nataka nipashe tu misuli, na ndio maana ukiangalia ni lakini kwamba kaubonda kweli kweli. Kwa sisi wana Yanga tunasema hivi kwamba ndio maana kwamba juzi jana nilisikia mchambuzi wa radio fulani kubwa kabisa hapa Tanzania anakuambia hivi, na akisikia yeye atajua mimi nimemsikia. Anasema kikosi cha pili cha Yanga ni sawa na kikosi cha kwanza cha timu zingine.
Ngoja, ngoja, ngoja. Mchambuzi jina lake nani? Sababu ni redio, kaongea kwenye redio, kila mtu kamsikia. Mtaje mchambuzi nani?
Mchambuzi aliyetaja Hans Rafael.
Hans Rafael akasema kikosi cha pili cha klabu ya Yanga.
Cha pili cha Young Africans Sports Club ni sawa na kikosi cha kwanza cha timu zingine.
Yaani katika hizo timu nyingi zingine manake Simba yumo hapo.
Sasa yeye hajasema kwamba hajataja timu, amesema ni sawa na kikosi cha timu zingine cha kwanza.
Sasa nakuuliza wewe swali, wewe kikosi cha pili cha Yanga ni sawa na kikosi cha kwanza cha Simba?
Ina maana inaweza ikawa hivyo kwa sababu si waoga. Ujue siku zote kama mna timu kwa nini usicheze mechi?
Wanacheza ugenini, Ivory Coast mbali, wanabidi wasafiri.
Mimi kwangu ugenini
Inabidi wajiandae mechi Ijumaa, mechi Ijumaa.
Jumapili na Ijumaa kuna utofauti, kuna umbali kabisa. Wewe Jumapili na Ijumaa. Alafu kuondoka umeondoka leo Jumanne. Kwa hiyo ina maana ulishindwa kupumzika Jumapili, Jumatatu, Jumanne, uko Jumanne ukaondoka. Alafu unaenda kucheza Ijumaa. Siku ngapi unakaa? Alafu na sehemu ya kutoka Dar es Salaam mpaka Ivory Coast ni siku ni masaa 7. Sasa masaa 7 umeshindwa kusema kwamba unaenda kupumzika, una relax, unakagua uwanja, baadaye kuanzia kesho unaendelea na mada nyingine.
Kwa hiyo kuambia kwamba Simba wamejidekeza tu.
Yaani sio kwamba wamejidekeza, wale hawana wachezaji.
Ah, sio kweli.
Mimi wachezaji hawana.
Timu iko nafasi ya pili kwenye ligi hiyo. Yaani nyinyi na wao mmepishana pointi 4 tu mzee Mashuka.
Ndio maana nisikilize nikwambie, sio point 4 point 7 bwana.
7 okay, wana kiporo kimoja pointi 7.
Hicho kipolo tayari kishalika. Kama basi kama vipi inawezekanika? Ndio maana kuna mtu anasema hivi, kile kipolo tuwacheze wao alafu wachukue point wao.
She. Alimecheza Simba mcheze Yanga.
Tucheze sisi alafu wao wachukue point. Alafu na vile vile kwamba ndio maana akasema hata ubingwa hawachukui.
Hata kama mtawasaidia
Yaani sisi si wameondoka? Sisi tumecheza mechi Jumamosi na leo tunapiga mechi. Waseme Alhamisi tupigeni mechi na Mtibwa ya kwao.
ya kwao. Mtavaa jezi rangi gani? Tuanzie hapo.
Tunavaa jezi zetu.
Sasa hiyo haiwezi kuwa mechi ya wenzenu wakati mna jezi
Sasa wao si wanakimbia wanaogopa.
kwa mnavaa nyekundu kuwasaidia.
Hatuwezi tukavaa nyekundu bwana. Hii ujue siku zote ukitaka kupata balaa hapa duniani vaa kitu chekundu.
Itaitwaje Simba kama tupo kwenye Valentine Day juzi tu nyekundu kibao.
Valentine Day ni sasa nataka nikwambie Valentine Day hakuna mtu anayevaa nguo nyekundu.
Niambie.
Valentine Day inavaliwa nguo ya pinki. Pinki na nyekundu ni vitu vile tofauti. Ila isipokuwa kwamba watu wanatafsiri vibaya.
Kumbe.
Ila Valentine Day ni nguo ya pinki ndio yenye upendo. Wewe toka lini kitu chekundu kikawa kitu cha upendo? Wewe mwenyewe ukiangalia katika tathmini yako kitu chekundu kinakuwa kitu cha upendo.
Damu hiyo.
Kwa sasa damu ile ina maana watu wanamwagana damu. Kwa hiyo ina maana kwamba
Na Valentine Day watu wanamwagana damu kweli.
wanamwagana damu kweli.
Valentine Day wanamwagana damu na majasho.
Watu wanamwagana damu. Umeona? Sasa ukitaka kitu cha upendo na amani, vaa pinki.
Kumbe tunakosea. Turudi kwenye boli, turudi kwenye boli, turudi kwenye boli, turudi kwenye boli. Majini, majini. Nyinyi bwana, mimi naogopa. Mabegi yenu yaogopa, mabegi mbeba nini?
Kuna majini humu ndani bwana.
Nyinyi bwana mmempiga Mayele vitu, Mayele mmemharibia, yani sio kweli.
Umeona ile begi?
Umeona mtazamaji, begi la vitu hilo.
Kuna majini.
Sasa kwa nini mnafanya hivyo? Mayele kijana wenu kafanya vizuri miaka miwili.
Sasa sisi
Mbona watu wa Yanga hamna fadhila? Mnampiga na kunuti, mnampiga misumari.
ujue siku zote nataka nikwambie kitu kimoja. Siku zote ukikosa furaha na amani lazima utafute kitu cha kufanya ili watu waweze kukuongelea. Kwa sababu yule pale kaenda kule, alitoka da Young Africans Sports Club akiwa ndo kipenzi namba moja cha wanayanga. Ushaelewa? Akaona kwamba hela ina thamani kuliko mpira. Yaani yeye akaangalia hela ina thamani kuliko mpira. Kwa akasema kwamba mimi nataka hela sitaki mpira. Lakini hapa alikuwa anapewa hela na anacheza mpira. Lakini kule akasema mimi nataka hela sitaki mpira. Kwa ndo maana akaenda kule. Sasa kule alivyoenda kule, yule kocha aliyemsajili alikuwa anamchezesha mechi moja moja. Baada ya kumuondoa yule kocha aliyorudi kwa mara ya pili aliyosajiliwa kwa bwana njoo ukiongoze kikosi, akamwangalia akasema mbona huyu hapa anaenda ana mwenendo tofauti na wachezaji wengine. Kwa hiyo anampiga. Kwa sasa yule baada ya kuona kwamba vile akasema kwamba sasa hapa nitatrend vipi? Hapa hela nitaingia, akaamua kuingiza maokoto kwa ajili ya kwa style ile pale, kwamba niseme kwamba kwa sababu ukizungumzia Yanga kama umezungumzia dunia. Yaani da Yanga ukizungumzia tu nikutaja neno tayari, yani watu wakishasikia tu Yanga hata kama hujaongea kitu kingine, watu wanaanza kufanya Yanga imefanyaje, Yanga imefanyaje. Kwa hiyo ina maana kwamba yule pale kaiongelea Yanga ili mradi apate kupata followers walikuwa washapungua. Walikuwa wanamfuatia Tanzania kule akakuta atakuta followers yote, kumbe kule maskini ya Mungu. Yani hamna kitu.
Lakini Yanga majini mnayo.
Si amesema tunayo, na maana kwamba tunayo na ndio maana nimeyabeba humu.
Sasa amuone kama mtokeo muache mtoto acheze mpira.
Nani acheze mpira?
Yeye Fiso.
Yeye si ameamua kusema kwamba sisi tuna majini. Kama tuna majini, ina maana sasa sisi tutaendelea kuwa nayo. Basi kama tuna majini, kwa nini asimsaidie kucheza mpira? Kama tumempelekea majini, ina maana kama tulimtumia majini, tumemtumia ili akamsaidie, ili awe na kiwango, aangaliwe na kocha.
Majini mmemtumia ili amsaidie.
Sema sasa yeye kashindwa kuyatumia vizuri.
Okay.
Kashindwa kuyatumia vizuri. Sema bwana, tumekutupia hayo hapo, yachukua hayo hapo. Alafu ili ya connect vizuri kwenye mwili wako yakusaidie ili uonekanike huko. Akaona kwamba haya majini si hasa, kaenda kinyume na sheria. Kwa ndo maana anampelekesha.
Kwa yale majini mlomtumia alitakiwa amsaidie tu kama security.
Katika lakini sema sasa kashindwa kuyatumia vizuri. Ndio maana sasa na nani anasema oh sijui nini na nini. Oh sijui kuna sasa ndo kama kweli tumemtumia majini. Kama kweli tumemtumia majini, arudi hapa Tanzania.
Sasa atakuja Simba huko pia atakuja kwenye majini tena.
Sawa, yani hata sisi ujue ukisha feli kwenye mpira, nyamaza, tafuta kitu kingine cha kuongelea.
Mayele amefeli.
Kwa sababu kuna mtu anaitwa Chama.
Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka King wa King kutoka Unyamani Simba.
Hayo mengine unajua wewe. Alienda Berkane.
RS Berkane.
Umeona? Alivyofika kule akaanza kushika viatu vya Tuisila kwenda mazoezini. Ushaelewa? Kukamshinda. Aliongea akasema kwamba wana Simba wananitupia majini.
Hapana.
Kuna Luis Miquissone. Alitoka kaenda kwa Waarabu huko huko. Akafika pale wakamwambia, akasema bwana wewe endelea kula tende. Akanenepa akawa hivi. Kumuingiza uwanjani danadana hawezi. Alisema wana Simba amenitupia majini.
Hapana.
Kuna Tuisila Kisinda. Alitoka hapa kaenda Berkane. Alifika kacheza cheza, lakini baadaye akasema kwamba nataka nirudi Yanga kwenye furaha yangu. Alirudi akurudi.
Alirudi.
Kwa katika maisha ya soka unapofanya kazi ya mpira, kwa sababu ile ni ajira, Usiongelee kitu ambacho, usiongelee taasisi ambayo unajua baadaye inaweza ikaja kubeba. Ongea mambo mengine, lakini taasisi usiongelee. Unapoiongelea Yanga tayari unamwaga mboga.
Na Yanga itamwaga ugali.
Sasa ukimwaga mboga sisi tunamwaga ugali.
Hilo majini kibao.
Kwa sababu mimi yule pale hajaanza na Yanga, yule kaanza na Taifa Stars, labda niwakumbushe.
Tukumbushe.
Yule pale tunacheza na Taifa Stars na Kongo, akasema kwamba Watanzania hatujawakamia, tumeamua kuwaachia. Sema ameona ameshindwa kufunga na atafuta kiki za kuanza kutembelea kwenye mitandao. Sasa kama unaona kwamba umeshindwa kufanya kitu ambacho kitakupeleka pale, basi tafuta kitu kingine cha kuongelea, lakini usiongelee Taifa Stars wala usiongelee Yanga. Wachezaji wengi wamekuja Yanga na wameondoka na hajai kusema kitu chochote. Walikuwepo akina Mbutwite, wakuwepo akina Mbappe, wakina nani, wakina nani alikuwa Ambani, wakina Boniface Ambani. Walikuwa akina Baraza hapa Tanzania. Lakini walicheza na wakaondoka. Kuna siku walikuwa wakina Bernard nani yule?
Mwalala.
Bernard Mwalala. Lakini wameenda huko, wameendelea na shughuli zao zingine na mambo yanaenda. Sasa yeye anataka kuona sasa, ina maana ukiangalia hivyo kwa tayari mpira ushamshinda. Atafuta kazi nyingine ya kufanya.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.